Asifiwe sana. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimekuja na somo linalosema usiufumbie macho ubaya wako ulionao. Usiufumbie macho ubaya wako. Usiufumbie macho ubaya wako ulionao. Nataka niombe Mungu alafu tuendelee. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, niko mbele zako na mbele ya mtu huyu atakayeniangalia kwa njia ya mtandao. Naomba unitumie kama chombo chako, maana yafundishaye naye ajifunza. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Nitasoma kitabu cha Mathayo 7, Mathayo 7, Mathayo sura ile ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Msihukumu msije mkahukumiwa ninyi. Kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa. Mstari wa 3. Basi mbona wakitazama kibanzi kilichomo ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti yomo ndani ya jicho lako mwenyewe huangalii? Mstari wa 4. Au utamwambiaje ndugu yako, niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Mstari wa 5 nasema hivi, mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako. Kumbuka somo letu linasema usifumbie macho ubaya wako ulionao. Usiufumbie macho ubaya wako ulionao. Inawezekana wewe ni mwimbaji mzuri sana. Inawezekana wewe hapo ulipo ni mhubiri mzuri sana. Inawezekana hapo ulipo wewe ni mwinjilisti mzuri sana, na ni mtu ambaye unatumiwa sana na Mungu. Wewe ni nabii. Leo nataka tukumbushane kwamba usiufumbie macho ubaya wako ulio nao. Wapo watu wengi sana wanaoimba siku za leo, lakini bado dhambi hawajaacha. Wapo watu wengi sana wanaoimba mbele za watu na wanaimba nyimbo za maonyo na wanakemea na wanahubiri, lakini bado na wewe unao ubaya. Usifumbie macho dhambi yako ulionayo. Usifumbie macho ubaya wako ulionayo, kwa sababu hata pamoja na hivyo, pamoja na kuhubiri, bado utakuwa hauko salama. Pamoja na kutoa neno la Mungu na kutumiwa kabisa, wewe ni mwimbaji mzuri kabisa na sauti yako ni nzuri, kama bado una ubaya na dhambi, unaimba nyimbo za maonyo mbele ya watu, lakini bado na wewe unao ubaya kwenye maisha yako, bado hauko salama. Tunataka tukumbushane siku ya leo, usiufumbie macho ubaya wako ulionao. Sikiliza watu wanavyokukosoa, jitathmini, jiangalie kwanza mwenyewe kabla ya kumhubiri mtu mwingine. Aache dhambi, aache uovu. Leo sio ajabu kumwona mwimbaji anaimba, anasherehesha na watu kwenye mikutano mbalimbali, lakini bado ndani yake kuna ubaya. Nataka nikukumbusha rafiki yangu, usiufumbie macho ubaya wako ulionao. Yesu amesema katika hiyo Mathayo 7 ya kwamba ile hukumu tunayotoa kwa watu ndio utakayohukumiwa. Kipimo kile kile unachohukumu wenzako ndicho utakachofanyiwa. Usiufumbie macho ubaya wako. Hakikisha unaacha njia mbaya kabla ya kumwambia mtu mwingine. Hakikisha unaacha dhambi. Hakikisha unaondoa ubaya na shida yako na tatizo na uharibifu wako kabla ya kumfata mtu mwingine. Usiufumbie macho ubaya wako ulionao. Rekebisha njia zako. Rekebisha njia zako. Kwa maana hata kama tukihubiri, hata kama tukiwa hukumu watu wengine, kama bado dhambi ndani yetu, bado tuna hatia mbele za Mungu. Mungu akubariki kupitia ujumbe huu mfupi. Usiufumbie macho ubaya wako ulionao. Rekebisha kwanza njia zako. Rekebisha kwanza matendo yako. Ni lazima ujitazame kwanza. Lazima nijiangalie kwanza kabla ya kumwambia mtu mwingine. Kwa maana leo, hata leo kuna watu wanaimba lakini bado wana viburi.
Lakini wakisimama mbele ya watu wanaonyesha nyimbo za tabasamu na kutaka kuwageuza watu. Usiufumbie macho ubaya wako ulio nao. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nataka nimwombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji huyu atakayenipata kwa njia ya mtandao. Tumejifunza kutokufumbia macho ubaya wetu tulionao. Baba, tusaidie tunapowahubiri wengine na sisi tujitazame. Tunapowahubiri wengine, tunapotaka kuangalia wengine, lazima tujichunguze kwanza sisi wenyewe. Tunaomba neema yako na ufunuo na macho na uongozi wako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hata mtu huyu, mwimbaji mwenzangu, mhubiri mwenzangu, mchungaji mwenzangu atakayenisikiliza, Baba, tukasaidiane kupitia neno hili. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya ufunuo huu wa neno lako katika jina la Yesu Kristo, amen. Majina yangu naitwa Mchungaji Andrea Laban Danieli. Namba yangu ya simu ni 0622888039. Mungu akubariki sana. Amen.